Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
John na mimi tuliunganishwa na wimbo huo. Katika miaka ya 90 nikiwa na hudumu kama msaidizi wa paroko hapa Bikira Maria, nilipewa jukumu la kuandaa misa ya upadirisho wa Padri marehemu Padri Henry Kimisha huko Nyantakubwa. Kwa hiyo nikahamia huko. Nilikaa huko kwa zaidi ya miezi 9 nikifanya utume. Wakati mapadri walikuwa parokia ile imefungwa na hapakuwa na mapadri wanaishi kule, isipokuwa mimi ndio nilianza kwa ajili ya maandalizi hayo. Tukiwa katika maandalizi ya upadirisho, ndipo kijana huyu alianza kufanya utume wake kidogo kidogo wa kwaya. Akaanza kuwa anajaribu kufundisha fundisha, na yeye nadhani ndio anajikomaza komaza. Na alipokuwa akifanya utume huo, basi nikaanza kuona uwezo na kipaji chake katika nyimbo. Katika moja kati ya nyimbo alizofundisha, na mimi zikawa haziwezi, kila ikiimbwa wimbo huwa kila ukiimbwa huu unanirudisha hisia zangu, unanirudisha parokia Nyantakubwa, kwa sababu niliipenda kwa kweli. Na kila ukiimbwa huwa unanipeleka Nyantakubwa, unanirudisha kwake pia, kwa sababu ulizigusa sana hisia zangu. Na kwa kweli hata katika wakati wa upadirisho, sasa misa ya upadirisho wa Kimisha marehemu ulipoimbwa na kanisa zima, ulipelekea hisia za pekee sana. Sasa nikaona leo nimkumbushe yale aliyoyafundisha, akiwafundisha wanakwaya wamfanye Kimisha atafakari yeye anapolifikia daraja la upadri. Sasa leo wimbo huo uimbwe yeye mwenyewe akitafakari matendo ya Mungu ambayo leo tunayaadhimisha. Ninaamini marehemu Kimisha alipokuwa akiusikia ule wimbo kwamba amefanywa na Mungu, amemtendea nini, yeye ni nani, ni kitu gani mbele ya Mungu, amemtoa kote huko, akampitisha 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 katika mazingira yote aliyoyapita mpaka Mungu. Kuna changamoto nyingi lazima atakuwa amekutana nazo katika malezi ya kufikia upadri, hatimaye akafikia. Sasa John akampa mtihani wa kutafakari kwamba jiulize, wewe ni nani na nyumba yako je, hapo Katunguru hapo ni nini, mpaka Mwenyezi Mungu amekuchagua katika wale wachache, katika wale wengi akakuchagua wewe, akakufanya ukawa kuhani, hata kama wewe ni mdogo, hata kama wewe ni mdhambi, lakini bado amekuchagua akakufikisha hapo. Ninaamini marehemu Kimisha angekuwepo leo angetupa hisia alizokuwa nazo wakati akitafakarishwa hivyo. Sasa leo John pamoja na Perpetua tunawaambia wimbo huu mliotufundisha nyinyi wenyewe, na tukiwahimiza mpite katika hisia hizo hizo ambazo mlikuwa nazo. Kama mlipokuwa mnaufundisha mlikuwa na hisia fulani, lakini kama hamkuwa na hisia, basi mjenge hisia leo. Nyinyi ni nani na nyumba yenu ni nini, mpaka Mwenyezi Mungu awawezeshe mpaka kufika hapa leo. Kijana huyu labda nitasema baadaye Perpetua kupitia kwa Father Maila. Baadaye nikijua kwamba mimi nitasimikwa kuwa paroko wa Nyantakubwa na nilikuwa nimejiandaa kwa hilo, nikakurupushwa na Askofu Barina, nikaambiwa Geita Fatima. Na mimi nikajua nipahamia Geita, sasa Masenga namwacha huko Katunguru. Nikamuita huyo kijana, naomba tuhame wote. Ndiyo jinsi tulivyoanza maisha mimi na huyu kijana. Alikuwa kama mtumikiaji wa parokiani, tukiwa na Padri Bulala. Tuliishi naye. Kwa kweli alikuwa pamoja na jinsi walivyo hivyo hivyo. Hawa wawili hao hivyo hivyo walikuwa hivyo hivyo. Tuliishi nao parokiani. Huyu alikuwa yupo Geita anamaliza huduma za anarudi nyumbani kwao, lakini Masenga tulimtafutia kachumba hapo hapo. Nadhani alikuwa shemasi wa design yake. Tulimtafutia kachumba hapo. Lakini binadamu ni mwili na roho.
Tukaangalia ni kweli anafanya utume wake vizuri sana, lakini sasa ataishije? Ndio Father Bulala alikuwa mtu mwenye mjuzi sana wa mahusiano. Akawasiliana na vijana walikuwa wanafanya pale mgodini. Mgodi ndio unaanza anza wakati ule, bado mdogo mdogo, wako meremeta. Akawasiliana nao, jamani, kule kijana hapa anatusaidia sana, hamwezi kumkuweka sehemu fulani hapo Meremeta. Kulikuwa na kampuni ya Meremeta wakati huo. Basi akaingia hivyo hivyo, na unaweza ukaona baadaye akasomeshwa uhasibu na nini na nini mpaka kufika mpaka leo alipo hapo. Ndio maana tunasema mambo ya Mungu ni muujiza wake tu. Ukitoka ukiona kwamba Mungu alivyomchagua kupitia katika mazingira hayo, akampitisha mpaka akamfikisha kuja kukutana na Perpetua, na mpaka leo tunaadhimisha miaka 25, amepitia kwenye nini? Ameelekezwa na Mungu kupitia katika mziki wa kanisa. Na mafanikio yake mengi ambayo ameyapitia na kuyafikia, amekutana nayo kupitia katika mziki wa kanisa. Kanisa limewafikisha hapa. Ndugu zangu, leo ni siku ya shukrani. Nyinyi, wewe John pamoja na Perpetua, mmetuita tuje tuwasaidie kuwashukuru, kumshukuru Mungu. Mmetusaidia, mmetuomba tuje tumshukuru Mungu kwa hayo ambayo Mungu ameyawezesha kufanyika kama sehemu ya sadaka ya maisha yenu. Mkiangalia mmeyapitia mengi. Kabla hata mjakutana mmepitia pengi. Bulala mkorofi sana, alikuwa anatudokeza na Maila hapo kwamba huyu bwana huyu Masenga katika kwaya zake anafundisha pale Katunguru, anakuja analala nyumbani kwetu. Anazunguka zunguka huko anafundisha kwaya Kasenyi. Anazunguka huko Kasenyi. Na sisi tunamuona mtoto wa nyumbani tu karibu karibu, kumbe mwenzetu anachungulia. Ana jicho jingine la ziada. Naona, lakini sasa Mwenyezi Mungu jinsi alivyotengeneza, mkakutana, mkapita katika mazingira yote, katika mazingira hayo kila mmoja kivyake. Baadaye Mwenyezi Mungu amewakutanisha Perpetua na John. Mmesafiri pamoja katika miaka 25. Sio rahisi. Nakumbuka nilipokuacha Geita, nilienda shule, nikarudi, nikafurahi kweli uliponikaribisha pale nyumbani kwako. Perpetua bado mdogo, ndio umeoana. Kumbe amekuwa haya. Kijana huyu ambaye tumeishi naye katika mazingira haya, kumbe alikuwa anamleta, Mungu alikuwa anamleta mpaka hapa. Wakati niliona alikuwa anakupeleka pale. Lakini sasa kote ambako amewapeleka, mnaweza mkaona Mwenyezi Mungu kwamba ni wajibu wetu sisi kila wakati kumshukuru sana. Ndugu zangu, tuwasaidie kushukuru kama wanavyotuomba. Wanatafakari walikotoka kama ambavyo tumesikia kwenye maandiko matakatifu. Somo la kwanza la Nabii Isaya anaongea akionyesha taifa la Israeli linavyopaswa kufungamana na Mungu kwa jinsi alivyolitendea makubwa, alivyoliokoa, amelipitisha katika mazingira mazito magumu, akawafikisha mpaka hapo alipo. Isaya anawahimiza kufungamana na Mwenyezi Mungu. Sisi na sisi tunawaambia hicho hicho kama ambacho Nabii Isaya alichokuwa akiwaambia wenzake. Tuna wajibu wa kufungamana na Mungu. Tuna wajibu wa kukaa pamoja na Mungu, kushikamana na upendo wake. Hatuna wajibu mwingine isipokuwa huo. Ndugu zangu, na katika maandiko matakatifu, katika Injili, Mwenyezi Mungu aliyewaumba mme na mke, aliwaumba akawafanya mme na mke waishi wadumu milele, wadumu maisha yao yote bila kutengana muda wote. Hayo ndio Mungu amewaitia, na leo mnadumu miaka 25 pamoja na ziada. Amewapa mambo mengi pamoja na ziada ya watoto watano wenye hekima, wenye busara, wacha Mungu. Zote hizi ni zawadi ambazo Mungu anawapa. Kumbe mnapokutana leo kuadhimisha miaka 25, mzitazame zawadi nyingi ambazo Mungu ameziweka katika maisha yenu. Upendo wa mmoja kati yenu ni moja kati ya zawadi ambayo amewapa.
Simaanishi kwamba hapa na pale hamwezi kununiana mkachukiana, lakini kila wakati tunavyowatazama na kila wakati tunapowafikia tunaiona tunu ya zawadi ambayo Mungu amewapa ya kupendana kwa dhati kati yenu. Mmepewa zawadi ya mahusiano na watu. Hapa leo mna mapadri si wangapi? 7. Wote hao wamekuja kwa ajili ya kuadhimisha ni ibada hii, kuwasaidia kushukuru. Sio rahisi kuwaweka mapadi wote hivi wakatoka mbali mbali, huyu akatoka Sauti, huyu akatoka Nyarugusu, wote hao wakatoka kila sehemu mbali. Paroko wangu pale akatoka Nyampanda na ratiba ngumu, lakini akaacha majukumu hayo akaja. Ndugu zangu, yote haya ni kwa sababu Mungu anataka kuonyesha zawadi ambazo katika maisha yenu anawajalia. Bado amewajalia wenzenu waumini hao ambao leo wanakuja kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Kumbe moja ya jambo ambalo unapaswa kulitafakari unapoimba ule wimbo mimi ni nani, mpaka umewaleta watu wote hawa kuja kushiriki pamoja na mimi kukushukuru, kuja kunisaidia. Perpetua, unapaswa kutafakari hilo. Mungu, mimi ni nani? Umenipa watoto hao katika akili zao hizo, katika uchamungu huo, katika utii wao huo. Umenipa watu wote hawa ambao katika upendo huo, katika ushirikiano huo, mimi ni nani? Ndio maana leo ndugu zangu, sio muda wa kusema maelezo marefu sana, isipokuwa ni kuwahimiza tu kwanza mtafakari mlikotoka. Na mara kwa mara wanasema historia huwa haina kazi nyingine isipokuwa kukufanya uwe mtu wa shukurani. Historia kazi yake kubwa ni hiyo, kukufanya uwe mtu wa shukurani. Mtu asiyetafakari, maana kutafakari ni kule kutazama unakotoka, kutazama historia yako. Mtu asiyetafakari huwa hana nafasi ya kushukuru. Mtu asiyetafakari, kutazama ulikotoka, mimi ni nani, huwa hana nafasi ya kushukuru, isipokuwa huwa ana nafasi ya kujipongeza yeye mwenyewe pale alipo na mafanikio aliyoyafikia na kuyaona yote ni ya kwake, kwa sababu hana nafasi ya kutafakari. Kumbe historia huwa ni msingi mzuri sana. Kazi yake kubwa ni kutusaidia tuweze kutafakari na kushukuru. Historia kazi yake ni hiyo. Kumbe ndugu zangu, itumieni historia yenu ya kule mlikotoka ili iwasaidie kujenga msingi wa kuwa watu wenye shukrani daima na daima. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwa leo mshukuru kwa kuwepo pamoja. Kwanza kuwaweka pamoja mkiwa na uhai, mkiwa na afya. Ndani ya uhai ule mna afya. Unaweza ukawa na uhai lakini afya pia imeteteleka. Lakini yeye amewajalia mkawa na uhai katika miaka 25 tangu mlipokutana, mkawa na miaka 25 leo mkiwa na uhai, na uhai huo una afya. Hilo ni moja kati ya zawadi ambayo Mungu mnapaswa kumshukuru kwayo, pamoja na hizi sasa zingine zote ambazo tunajaribu kuwashirikisha ambayo Mungu amewatendea. Unaposhukuru unaomba tena. Tunaamini mmetualika kuja, sio tu kuja kushukuru peke yake na kumalizia kushukuru, lakini kuwasaidia pia kuomba kwamba hapo ulipotufikisha Mungu, basi watu wote hawa watusaidie katika nia na maombi yetu, kutusaidia kuomba katika yale ambayo mnakusudia kuyafikia. Na moja ambalo mnafikia mnapaswa kuliomba ni kuishi maisha hayo mnayoyaishi ya unyenyekevu, ya kumcha Mungu, ya kumpenda Mungu na kujikabidhi kwa Mungu nyakati zote. Hilo mliombe sana. Dunia tuliyomo ina changamoto nyingi zinazowavuta watu kujitenga na Mungu wao, na inaweza kuwa rahisi tu ukavutika ukajitenga na Mungu wako, au ukavutika hata usipojitenga na Mungu wako, ukavutika ukajitenga na imani, kwa sababu Mungu yuko katika sehemu zote, lakini imani iko katika sehemu mbalimbali. Unaweza ukavutika ukajikuta hujajitenga na Mungu, lakini ukajitenga na imani yako, ukaanza kumwabudu Mungu katika upande mwingine tofauti na ule uliokuwa nao. Lakini mtambue ni imani hii katika Mungu huyu imewawezesha kufika hapo na kuyafikia hayo yote mlioyafikia. Sisi tunashirikiana pamoja na ninyi kuwaombea yale mnayoyatamani huko mbele ya safari.
Mwenyezi Mungu azidi kuyasimamisha, azidi kuyakamilisha na azidi kuyaweka mikononi mwenu na mbele yenu, na hatimaye miafikie matamanio ya kwenu ambayo pia ndiyo matamanio ya jamii. Mwenyezi Mungu awabariki miaka 25 hii na iweke tena mbele yenu miaka mingine kama hiyo katika mapenzi yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.